To everything that is happening. So nimepata masimu zingine nikasema, ah, wacha niamke tu niongee na watu, si ndio? Si nyinyi ni watu wangu, lazima tuongee, lazima tuchangamshe account kila siku. I hope everybody's fine and I wish well for everyone. March is a very special month to me. I try to be as peaceful and as loving and as kind and as graceful as possible in the month of March because it reflects and it's deep for me. It's a month that changed a big part of my life. So kwa hivyo napenda sana kuendelea na hiyo calmness kwa hii mwezi. Sawa. So ile kitu nilikuwa na nimekuja kuambia kwanza, oh, before ni address huyo mtu nataka kuaddress, I think it's okay for us to understand when people behave in a certain way in this platform, especially when there is a scandal. Kila mtu ni mtu wa A plane hapa. Watu wa D minus wanasaidiwa na watu wa A plane. Tunaelewana? I want you to pay attention and I want you to be wise. When there is a scandal on this platform, you need to understand the pattern and the behavior of some people and relate it to the scandal. Tuko kwa class vizuri? Tunaelewana? There is a bigger thing that we need to pay attention to. Okay, guys? There is something that you need to pay attention to so that we do not be diverted, so that we are not taken away from the real conversation. Watu wa A, saidieni watu wa D. Nafikiria watu wa A wamenielewa. Sawa? And as Diana Rose, I respect myself so much. Najiheshimu sana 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 yenye there are some things and there are some people that I do not even need to talk about. There are things that I stand for that cannot allow me to put myself in the bottom of the barrel with hood rats. Sawa? I respect myself. Najiheshimu. Naheshimu wanawake ambao wanasimama na mimi. Naheshimu wanawake ambao wananipenda na wanasimama na mimi ninapotoa wito wasaidie wanawake wenzangu. Na sitawahi kukosea hao wanawake heshima. It is because of them that I am here today. There are women that paved way for me to be able to speak to you today. There are women that molded me to be who I am today. Because of those women, I will never lack that sacrifice they made for me to be who I am today. So, and it is for those reasons, because I'm not a person that likes to beat around the bush. For those reasons, I'm going to do something that I don't do. Those who wenye wako na macho, wenye wako na akili, wenye wako na masikio, wasikie. Rachel Otuoma, nimekuomba msamaha, umenishinda mama. Uko na nguvu mingi, nyaka no tek to tar. I apologize. I'm very sorry. Sawa. I am sorry. Pole sana. Forgive me. I didn't know what I was doing. I crossed your line. I am so sorry. I should not have done that to you. Pole sana. For everything that I have caused you. Pole. Kama inawezekana, nisamehe Rachel. Sitaki tubishane. Kama inawezekana.
Sitaki tukue mahali tunakoseana heshima. Mi naweza tu kukuomba kama inawezekana, for the sake of other women and every other person, I don't want us to go back and forth. At least hata kama mimi unanidharau, kwa heshima ya the fact that kuna wanawake walisimama na wewe, at least najua haukutuomba tukusaidie, lakini hatukujua, because mi nafikiria kama mtu hakutaka usaidizi anasema no, but since you did not say no and we decided to help you, it is our fault. Tunaomba utusamehe. Personally, I'm asking on behalf of every woman. I am truly sorry that we decided to support you when you did not ask for it. I am sorry. And Rachel, I am learning. I'm learning a lot from you. I'm learning. And also, I am so sorry that we chose to be, what do you call it? Advisors. Even when I had blocked you, I became your advisor. I'm trying to understand, but I am so sorry. Kama kuna mahali popote nilikuadvise, tafadhali mama, akuwa ing'wona. Please forgive me. Ng'wona mama. Agoni bada piny. Nimekuomba Rachel tafadhali. Haki mimi siwezani. Siwezani na vita. Especially na wewe. Jueni mtu nilikuwa nategemea sana kwa maisha yangu. Tafadhali. Nakuomba tu unisamehe. Please, nisamehe tu. Please forgive me, Rachel. I can't fight with you. You are too powerful. You are covered. You are protected. You have all the money and the people with money on this platform. Mimi sina chochote. Mimi tu ni mjinga tu hapa kwa hii platform tu. I have nothing, Rachel. I'm so sorry. Na hata siwezi hata sijui nitakuchamba aje vile. I can't compete with you, my dear. I am so sorry. For the last time, Rachel Otuoma, about me. Sawa sawa. And please, kindly forgive me. Unisamehe. Sawa sawa. Kama inawezekana, unisamehe. Pole sana kwa vile tuliamua kuingililia maisha yako na wewe ni mtu mwenye unajisimamia. Pole. Sawa. Forgive me. Forgive me, guys. And forgive me on behalf of everybody and every woman. Sawa. Nimeomba msamaha. Ng'wonna. Iwinjo jaber? Jaber ma janeko malelo ma nyaka bondo matek to tal. Kiyie ting'wonna agoni chonga piny. Akwayi. Adokni chien. Aduoko buonda piny. Mondo ing'won kiyie. Kata kaka dayanyi, kata kaka dachak kwinyi, onge. Tumekosa tafadhali. Wana guys, tumekosea Rachel. Na ninawaomba hata nyinyi mkiwa kule nje, please, tumemkosea. Umesikia? For those people who support me, please, mumekosa. Ninawaomba tafadhali, kwa makosa yetu, let us accept when we have done something wrong. Mimi mwenyewe hata sina mbele, sina nyuma, mdomo tu. Naingililia familia za watu na yangu yenyewe imenishinda jamani. Hapo naye Rachel amesema ukweli kabisa. Yeye familia yake imekuwa sawa kabisa. It is wrong. Haki nilipita mpaka.
Imagine I have crossed the lines I should not have crossed. Nimeingilia familia yenye iko perfect. Nikaenda huko kuingilia kupeleka kimbelembele changu cha Mwajuma. Eh? Aki guys, to all the women, I'm sorry. Poleni sana. So, that is all I wanted to come and say, guys. Asanteni sana kwa kukuwa na mimi. I've been busy. This is a special day for me. There are things that are happening in my life that are only explainable, I don't know, to ni kama miracles, I don't know. But I'm quite happy and I just want to be peaceful. So, nawapenda sana. Sawa. Kwa nini? Sijui tuimbe wimbo wa msamaha. Wimbo gani tunaweza weka ya msamaha, ya kuomba msamaha kwa Rachel? Ni gani? Mnisaidie guys. Wacha nitamani. Ombeni msamaha guys, please. Okay. Okay, wacha tumwekee ingine hapa, please forgive me. Okay. Juu nimekosea mtu mwenye alikuwa nilikuwa namtegemea kubuild my self esteem.